Rais na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametoa taarifa kwa umma kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti barua ambayo ikilenga mabadiliko katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club. Ameandika kwamba ndugu wanachama na wapenzi wapenzi na wadau wa klabu ya Simba, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine, ni kweli kwamba mara nyingi nipo mbali. Nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwenyekiti na rais wa klabu ya Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa itakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika nafasi ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni ya Simba Sport Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na ambaye anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo nimeona kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Wajumbe hao ni pamoja na wafuatao: Barbara Gonzalez mjumbe wa bodi, Hussein Kita mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Rashidi Shangazi mjumbe wa bodi, Swedi Nkwabi mjumbe wa bodi, Zuri Chando mjumbe wa bodi, lakini pia George Luhango mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya kuendeleza ndoto ya Simba ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji wa mkono wenu uendelevu. Asante. Hii ni taarifa kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye ni rais wa klabu ya Simba. Ameweza kufanya uteuzi lakini pia kumteua mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, lakini pia Barbara Gonzalez amerudi katika eneo la wajumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club. Na muendelee kufuatilia chaneli yako pendwa ya MCD Sport Zone kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia na matukio tofauti tofauti.